The flurry of activity by delegates who had made their way to Nairobi to be part of the all-important exercise to determine who will captain the Jubilee team, one that was not to be, at least not today. The failure to settle on a mode to choose the presidential flag bearer stalling their purpose here. And so when they got the opportunity to make their views known, they did this without holding back.
Ndugu zanguni, mwanaume mzima akikuambia ati kwa sababu wewe unaumwa na mguu na uko na bibi mzuri, ninataka wacha mimi.
Kwenye chumba ambacho hata hakiwaki taa vizuri, alafu watoke na maamuzi yao sijui ya namna gani, hatuyataki. Chama ni watu, na watu wa chama cha TNA ni sisi, wenye maamuzi ni sisi.
Yet it is these smiles and public display of unity of purpose that tell a different story from what has really been happening in the backrooms of the Jubilee coalition, one that now stands a house divided, calling off the planned delegates convention to nominate a presidential candidate and instead seeking an extension from the Registrar of Political Parties till the 24th of December. But the TNA wing of Jubilee, both allied MPs and delegates, want to forge forward without Mudavadi.
Rais Uhuru Muigai Kenyatta atachaguliwa na amefanya nini? Ametosha. Anatosha, sawa sawa. And let us stand tall and stand proud.
Kama ulikimbia kule kwa sababu hutaki kufanya nomination, wataka kupewa tu, basi hata hapa hatutaki kutoa tu. Lazima ung'ang'anie na upate vile ilivyo.
And the stir that caused this storm, a said MOU signed between the three coalition principals, a secret document said to state that Kenyatta would cede his ambition in favor of Mudavadi. And Kenyatta, acknowledging why he signed the silent pact, says he was coerced by external forces.
Wakati tulikubaliana na Mheshimiwa Ruto tukasema tutaendelea mbele. Na mlituona Jumatatu, Sunday tukiwa furaha. Si mlituona? Lakini sasa hapo katikati, na ndio vizuri tuambiane ukweli, alright? Shetani ambaye hata hajui kazi hiyo tulianzisha namna gani, wanakuja wanasema sasa unajua sasa nyinyi mkienda hivyo mmejitangaza, unajua sasa wazungu hawatatupatia pesa, sijui majani chai haitauzwa kwa wazungu, sijui maua haitafanywa namna gani.
And the revelation that even Ruto's position as deputy president designate in the coalition was a topic of debate.
I want to assure the Jubilee fraternity that this country is going to move forward. Our contest is not a contest about personalities. It's a contest of ideas. And Honorable Uhuru Kenyatta and Honorable Musalia Mudavadi will go into a contest, a nomination contest, so that we can select one of them to be our flag bearer, build a formidable team that is going to deliver government first round next year. Tuko pamoja?
Ruto, who took to Isiolo, says only by nomination can a captain be determined to lead the coalition in the election on March 4th. Ruto attended the homecoming party for Livestock Minister Mohamed Kuti a day after he decamped from ODM to URP, taking a hard stance that for democracy to be realized, only a nomination process would be fit.
Na mtu asiwatie wasiwasi eti ya kwamba itatokea hivi ama itatokea hivi. Yule Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Musalia Mudavadi ni viongozi waliokomaa, Wanaelewa demokrasia Kenya hii na wanaelewa siasa sawasawa, na sio mapenzi yao ama tumaini yao ama mipango yao ya kwamba iwe ni contest ya watu binafsi.
Mkijua nia yangu ya kutafuta uongozi wa taifa, mimi nimekubali na nimesema ya kwamba uamuzi ambao mimi nitaukubali ni uamuzi wenu ya vile mnataka.
The TNA URP teams head to Makueni on Friday with Ngilu's NARC and Balala's Republican Council Party. And on Saturday, they will be in Tononoka, where the political direction may just be firmed up. On Sunday, the coalition heads to Voi. It remains unclear whether by the time of the event in Tononoka, UDF's Musalia Mudavadi will be included. So consensus or nomination by secret ballot, that is the question that appears to have split the Jubilee coalition right down the middle as far as presidential primaries are concerned, leading to revelations of the secretly signed understandings that have been rejected by the support base. And since none of them appears ready to leave the coalition just yet, the question begs, which way Jubilee? Jacky Maribe, Citizen Live at 9.